Kwa mfano ukiangalia kwenye matumizi ya mbolea bado tuko chini. Ni wastani wa matumizi ukiangalia kwenye nchi za kusini mwa Afrika, wastani zinatumia kwenye mbegu tu unakuta ni kama 62%. Lakini ukija Afrika Mashariki wakulima wanatumia mbegu ambazo zisizo bora karibia 67%. Lakini sisi Tanzania ni kati ya 30% mpaka 40%. Ukija kwenye mbolea unakuja matumizi, ukiangalia wenzetu Asia ambao walianza mageuzi ya kilimo siku nyingi, wao wanatumia kati ya kilogramu ya virutubishi kilogramu 150 mpaka 600. Sisi huku nakuta tuko chini, tunakaribia karibu kilogramu 16 mpaka 19. Katika kutatua hilo tumekuwa tukitoa ruzuku ya mbolea ili tuhakikishe kwamba tufike viwango vya kimataifa vya uzalishaji.
Tutaendelea kuwa wabunifu kwa kutumia teknolojia mpya ya kuzalisha pembejeo na kuimarisha uchumi wa kiwanda hapa Tanzania. Malengo yetu makubwa ni kuongeza tija ya uzalishaji kwenye kilimo, kuimarisha usalama wa chakula, kupunguza umaskini na kuhakikisha uhifadhi endelevu wa mazingira.
Kama mkulima nimeguswa sana. Pongezi sasa jumla zimwendee Mheshimiwa Daktari Samia, rais wetu mpendwa, kwa sababu nimekuwa kama mwanzilishi wa Nane Nane. Nane Nane ya kwanza nimekuwepo hapa, nimeona maendeleo kila Nane Nane nakuja na mabadiliko. Nilichoguswa, nilipenda sana uongozi wa watu zetu wanaitwa Yara kuandaa shughuli kabla ya Nane Nane yenyewe. Wakulima sisi ndio hasa wakulima. Sasa tunapopata vitu hivi mnavyo na mtu asema anavyo, kuliko kuweka kusubiri siku ya matangazo labda tarehe 1, wakaona waanzishe semina, sio semina, maonyesho ya watu washiriki waje waeleze, wanaona kwa macho wenyewe. Kama kuona ni kuamini. Kwa hiyo wengi wamekuwepo na mimi nilikuwa miongoni.